Naam, swala jingine muulizaji anauliza, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mimi ni mfanya biashara, huwa nazungumsha bidhaa sehemu au miji tofauti mpaka jioni narudi kwangu nyumbani. Swali ni je, ninaruhusiwa kuchanganya swala na halkadhalika kukusuru swala nikiwa katika mihangaiko yangu? Shukran. Jawabu la swala hili, ndugu zangu Waislamu, kwanza tufahamu kwamba haijuzu kwa Muislamu kuchelewesha kusali an waktiha, kwa wakati wake ukifika tu bas falyubadir an iqamati salah, afanye bidii njia yote ile kutekeleza ibada ya sala. Rijalun la tulhihim tijaratun wala bay'un an dhikri llahi wa iqami salah, hao ndio vijana ambao hawashughulishiwi na biashara zao juu ya kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala na kusimamisha sala. Kwa hivyo jambo la kwanza, uwe unafanya kila njia kutekeleza ibada yako ya sala kwa wakati ukifika, usicheleweshe wala usitangulize kwa wakati ukifika. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, ikiwa wewe upo katika hali ya safar, na kusudia upo, yani umetoka nyumbani na ukafika hapo pahali, ni pahali ambapo masafa ya safar kisheria yamethibiti. Kwa hivyo wewe una haki hapo ulipo kukushanya baina ya dhuhuri na la asr, ukazipunguza mbili dhuhur halafu mbili la asr, au ukaichelewesha adhuhuri ukasali la dhuhuri wakati wa la asr, ukasali ya dhuhuri wakati wa la asr, na hivyo hivyo maghrib na isha. Kwa hivyo ukushanyaji wa namna hii ni upo katika hali ya safari, na haki hiyo unayo na sheria imekuruhusu katika kupunguza sala na kukushanya sala. Hilo jambo la pili. Jambo la tatu, ikiwa ndio hakuna budi tena dharura na si msafiri wewe, hapo ulipotoka mpaka ulipofika hupo katika hali ya safari, ni mtu wa kawaida, ni katika maeneo ya nyumbani, basi bila shaka wenye ilmu wameruhusu kukushanya baina sala mbili, lakini usizipunguze. Na hii usichukue kama ni adatan, yani ukaifanya kama ni ada, ndio desturi yako kila wakati unakushanya sala ya dhuhuri na laasiri, magharibi na isha. Usiifanye ada, kwani imethibiti kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anakushanya sala ya dhuhuri na laasiri, magharibi na isha bila hofu, yani bila kuwepo hofu au bila kuwepo mvua kali au bila kuwepo maradhi au bila kuwepo jambo lolote lile, bali alikuwa akikushanya hivi tu kama alivyosimulia mpokezi wa hadithi kwamba anafanya hivyo kwa ajili ya kuwapa wepesi umma wake na kuondoleshea yani shida na tabu na mashaka. Kwa hivyo anaruhusiwa mtu kukushanya adhuhuri na alasiri tayari, hata ikiwa yupo katika hali ya kwamba yeye ni mkazi wa pale. Kwa mfano sehemu nyingine yupo katika pirika ambazo za dharura, hawezi kusali, hawezi kusali au anagopea wakati wa pili ataukosa. Kwa mfano, anajua akisafiri sasa hivi sala la asiri itampita, kwa hivyo anaweza kusali sala adhuhuri nyumbani na akasali la asr kabisa, ikiwa anahisi kidogo pilika za safari haziwezi, na ndani ya usafiri huo tabu, mashaka, kusimama na kuleta mengineyo, basi sheria imemruhusu. Au vile vile daktari ambaye anajua sasa hivi yupo katika operation na atachukua muda mrefu, na anajua muda huo utaingia sala la asr au utaingia sala isha, basi anaweza akasali la dhuhuri lakini raka nne akakushanya na la asr raka nne hapo hapo, na vile vile maghrib akasali raka tatu na akasali sala isha raka nne bila kupunguza, kwa sababu yeye si msafiri. Kwa hivyo sheria imeruhusu na limethibiti jambo hilo, lakini kama tulivyosema, min ghairi ittikhadhi dhalika adatan, asifanye kwamba ndio desturi kila siku anafanya hivyo. Itokezee dharura au sababu ya msingi kwa sababu ya kuondoa mashaka, na hii kwa ajili ya kupata urahisi na kuwa yupo katika hali ya uzima na usalama zaidi. Wallahu a'lamu ahkam.